Zidi kujikita alama 64 kwenye kilele cha NBC. Ni jinsi gani ambavyo Simba Sports wanapata kuwa na mtihani mgumu au mlima mrefu kwa vipolo ambavyo bado hajavicheza.
Israel Patrick Mwenda toka ajiunge na Yanga amepata nafasi, anacheza anacheza anacheza, ubora wake leo imefika nyakati mpaka watu maandiko yamekuwa mengi na kusema ukizungumza current performance, Israel ni bora kuliko namba mbili wote wa nchi hii. Unaungana na hii na kweli Israel anauwasha kama inavyosemwa.
Hapana, huo ni ubora ambao anaonyesha Dar es Salaam Young Africans kwa sababu kule hakuna performance yoyote namba mbili ambaye tunaweza kusema kwamba ni mzuri anaweza kuleta challenge kwa Israel, lakini ukisema kumcompare na kwamba Tanzania nzima kwenye ligi zote kwamba yeye ndo bora, sidhani kama yana ukweli. Lazima tuongee ukweli ili ukweli wako utasimama kwa vile vitu ambavyo vinaonekana. Huwezi kumlinganisha Israel Patrick pamoja na Shomari Kapombe kwa vile vitu ambavyo anavifanya. Shomari Kapombe lazima umheshimu kwa hicho ambacho anakiongea, si ndivyo? Kwa hiyo ni lazima tuseme kwamba Israeli kwa performance ambayo anaionyesha pale Dar es Salaam Young Africans ana deserve kuwa first 11 wa Yanga, si ndivyo? Lakini huwezi kusema kwamba eti Tanzania kwamba ni top. Hapana, hicho kitu bado hakijakuwa sawa.
Huyu Israel akitoka Yanga akarudi tena Simba kwa performance yake na performance ya Kapombe, Duchu sambamba na Kijiri, unamuona anaenda kuanza.
Hawezi kwenda kuanza Simba Sports kwa sababu ni kitu ambacho unaona kwa macho. Namba moja timu ya taifa, Shomari Kapombe huwezi kumwacha. Kila mtu anaona hilo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sitaki kuongea kishabiki. Tuongee vitu vyenye uhalisia kwamba Shomari Kapombe bado atakuwa ni first namba moja kwa timu yetu ya taifa. Israel Patrick Mwenda ninaamini kabisa hata alipokuwepo Simba ulikuwa umeona ubora wake huwa anauonesha. Yanga alikuwa Simba pale alikuwa anasubiri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuongee ukweli. Patrick Israeli ni mchezaji mzuri sana na ana performance nzuri sana, lakini huwezi kwenda kumkompea na Shomari Kapombe. Na tulishawahi kuona walikuwa wote wako timu moja na walikuwa kweli unamuona kabisa umuhimu wa Shomari unaonekana, na Israeli ilikuwa bado tukasema alikuwa na udogo na kule kuto kujiamini, ametoka timu ndogo kuja timu kubwa, kuna vitu alikuwa anavionyesha, alikuwa akipata nafasi kweli anaonyesha, lakini pia kuna vitu ambavyo alikuwa na miss. Kwa yote kwa yote, Israeli lazima nimpe heshima yake kwamba ni mchezaji mzuri, lakini huwezi kusema kwamba ndo top player namba mbili kwa Tanzania. Hapo hapana. Kuna watu ambao ma legends kama Shomari Kapombe, yeye bado ataendelea kuwa bora katika nchi yetu.
Game time ya Khalid Aucho inapungua kutokana na sababu mbalimbali, na leo wameshindwa kumaliza mechi kutokana na sababu za kimajeraha. Pengine zile kauli za kusemwa Khalid Aucho maji ya jioni tayari zinaanza kujitokeza
Hapana, tunaweza kusema kwamba umri nao ni sababu, lakini mimi naamini kwa eneo ambalo Aucho huwa anacheza namba 6. So mtu wa kwenda kwenye kila matukio. Khalid Aucho ananusa hatari, lakini ukiangalia kwamba mechi ya leo amecheza, angalia mechi ya juzi alicheza, mechi na Tabora alicheza, hakucheza. Kwa hiyo ukiangalia bado kuna injury bado inaendelea kumsumbua. Aidha mechi ya leo alikuwa ana kocha Hamidu alikuwa anajaribu kumuingiza ili kupata fitness nzuri ya mechi ambayo inakuja tarehe 10. Ndio kitu ambacho nahisi hata maumivu ya leo yalikuwa sio makubwa sana, lakini alikuwa amepata injury naenda kuna mtu amemtonesha eneo, lakini umuhimu wa kwenda kumtumia kwenye mechi ya tarehe 10 kwa sababu anakwenda kucheza na giant mkubwa ambaye ana mipango mingi, ni lazima ajaribu kupata squad nzima, key players ambao watakwenda kumpa matokeo. Sio mechi ya kitoto, sio mechi ambayo unaweza ukakaa, kwa sababu Yanga yupo kwenye mbio za ubingwa, hastahili kupata hata sare ili aweze kujihakikishia kuwa yeye kama champions. Kwa hiyo ana uhakika kwa mechi zote hizi, ili awe bingwa ni lazima aokote point. Wawekeze mechi moja ambayo ina ukakasi, nini hatima ya hiyo mechi, lakini awe tayari amejikusanyia point, akiwa tayari kwamba ana uhakika mechi inayokuja naokota na inayokuja naokota, ibaki ile ambayo ina sintofahamu ya nini ambacho kitakwenda kutokea.
kufuatia watu waliobaki nao katika mechi zinazofuata Simba Sports Club na Young Africans. Mashabiki wa Simba wametoka wazi na kusema tayari Yanga bingwa.
Mimi sintoungana na mtu yoyote, bali nitasimamia kauli yangu. Kauli yangu ya kusema kwamba mimi siwapi nafasi sana Simba kwenye kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kama kuna watu wanaungana na mimi kwenye kauli yangu ya mwanzo toka pre-season, nitashukuru pia, kwa sababu mpira tunauangalia.
Na mpira unachezwa, na kama hutouheshimu mpira basi wewe utakuwa ni mtu wa kuongea ushabiki badala ya kuongea ukweli wa kile kitu ambacho kinafanyika uwanjani. Mimi bado Simba sijawapa asilimia kubwa sana ya kwenda kutoa NBC ya Premier League. Bado sijawapa hiyo nafasi.
Maxi Mpia Nzengeli umemtizama sasa, namna ambavyo umemtizama anaendelea kuwa bora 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 licha ya msimu huu kuwa bora. Unavyomtizama Maxi na ile kauli inayosemwa ndo winga bora kuliko mawinga wote hapa nchini, hii pia ni sawa sawa?
Of course, kwa sababu tumeshamuona zaidi ya misimu miwili. Msimu uliokuja ameipa Yanga ushindi wa aina kwa asilimia kubwa, kwamba yeye ndo alikuwa ni kiongozi katika moment ambazo zilikuwa zinatokea Yanga kupata ubingwa na pia Yanga kwenda kuichagiza kufanya vizuri katika mashindano mengine. Kwa hiyo naweza nikasema kwanza Maxi Mpia Nzengeli kwenye ubora huu aliokuwa nao, tunaweza kusema ame drop kidogo kwa mtu ambaye anamjua Maxi Mpia Nzengeli yule wa Gamondi, sio huyu wa Hamid, kwa sababu tumeona anafanya vitu vizuri sana kipindi kile, lakini ninaamini either kutokana na mifumo ya kocha ambao ameingia naweza kumtumia kwa namna gani kulingana na mifumo ambayo kocha. Kwa hiyo mchezaji anaweza akaingia kocha mpya akamwambia kwenye position hii cheza kama hivyo, lakini nahitaji ucheze kwa mfumo fulani. Kwa hiyo unaweza usimuone mchezaji akawa na performance ile ile ambayo tumeshakumzoea Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli ni mzuri sana kwenye moment nyingi katikati, kwamba anakuwa yupo kwenye eneo la winga, lakini muda mwingi sana anakuwa anaingia katikati ili kwenda kuongeza idadi kubwa ya wachezaji pale katikati ili kuweza kuipa Yanga matokeo. Na hayo mengi tulishayaona kipindi fulani, kipindi yupo Gamondi akawa ni mwiba mchungu kwa wapinzani ambao wanakwenda kukutana na Yanga. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini bado Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji mzuri na kila kitu anachokifanya. Angalia assist anayoitoa leo, mpira ambao ni range nzuri, ameupiga mpira mrefu ambao amekwenda kukutana na Pacome Zouzoua, akaweza kupiga header, ikawa ni goli ambalo limeenda kuipa Yanga alama tatu na kutoka na ushindi kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo mimi bado naamini Yanga wana wachezaji wazuri ambao wanaendelea kuipa Yanga manufaa makubwa katika mechi moja na nyingine. Kwa hiyo bado mimi Maxi Mpia Nzengeli namkubali kwa sababu ni mchezaji mzuri ambaye anaipa Yanga moment nzuri kwa kuweza kupata ushindi.
Shukrani sana.
Asante sana brother.